Tunaanza. Habari za asubuhi mabibi na mabwana. Kwa majina anaitwa Tumaini Patrick Maligana, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Parimatch Tanzania. Napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha wageni wote katika hafla yetu fupi ambayo itakuwa na mambo makubwa mawili. Kwanza kabisa, kwa kuanzia, tunatambua uwepo wa balozi wetu Diamond Platnumz, waandishi kutoka media mbalimbali, ndugu waalikwa kutoka maeneo tofauti tofauti. Na kwa kuanzia nianze kuitambulisha Parimatch. Parimatch ni nini? Parimatch ni brand ambayo inaendesha shughuli zake ya michezo ya kubashiri katika mataifa mbalimbali, ambapo kwa sasa kuna mataifa 15 ambapo inaendesha shughuli zake na tukiwa na wateja zaidi ya milioni 1 duniani. Leo tuna mambo mawili muhimu ya kuweza kuzungumza mbele yenu. Na jambo la kwanza, tunapenda kutambulisha kwamba kampuni ya Parimatch inapenda umma utambue kwamba imejengwa na misingi ya kusaidia jamii na hususan katika nyanja za elimu, michezo na mazingira. Nguzo zetu kuu ni kujali na kukilinda kizazi cha baadaye. Hivyo basi tunaanza leo na idara ya elimu. Na sio elimu tu, katika idara ya elimu kwa watoto wenye mahitaji muhimu kwa kuzingatia baadhi ya mahitaji yao. Leo hii Julai 21 mwaka 2020 tunaanza na vituo viwili vya makao ya watoto wenye mahitaji maalum ambao ni Huruma Islamic pamoja na Amani Foundation vilivyopo katika jiji la Dar es Salaam. Katika mahitaji yao tutawapa chakula, nyenzo za kujifunza ili kuweza kuendana na kasi ya teknolojia na kujiandaa vyema katika soko la ajira au kujiajiri. Na kwa hivyo basi tutawapatia vifaa mbalimbali ikiwemo runinga, generator na mifumo kamilifu ya tehama itakayowasaidia kuunda maabara za kompyuta. Kusudi basi viweze kuwasaidia katika namna ya kujifunza na kuendana na maendeleo ya teknolojia kwa sasa hivi. Jambo la pili ni katika sekta ya michezo. Leo hii tunachukua fursa hii kuzindua kampeni yetu tunaoita Amsha Ndoto na Parimatch, ambao kila mwezi kutakuwa na draw maalum ambayo itawezesha timu shiriki kujipatia vifaa mbalimbali vya michezo kutoka Parimatch. Na ili timu ziweze kushiriki zitahitaji kutembelea tovuti ambayo tutaitoa muda si mrefu katika social media site zetu pamoja na website yetu, na tutaicommunicate katika media mbalimbali. Washiriki watahitaji kujaza fomu na viambatanisho husika, na kila mwezi kutakuwa na draw maalum ambayo itachagua timu hadi 5 zitakazopatiwa vifaa ikiwemo jezi, viatu, mipira na bibs. Timu 5 kwa mwaka tunatarajia kutakuwa na timu kama 60. Kwa ni jambo kubwa ambalo tunatarajia kulifanya. Mbali na hayo, tunapenda jamii itambue kuwa ni jukumu letu la kila mmoja wetu kuhakikisha anasaidia jamii anayoishi katika mazingira mbalimbali ili kusudi kuweka usawa katika jamii na maisha kwa ujumla. Na kwa sasa naomba nimkaribishe ndugu Diamond Platnumz aweze kuzungumza mawili matatu kabla tukiendelea na ratiba nyingine. Karibu sana.
Nashukuru sana sana, lakini pia nijivunie na kuipongeza Parimatch kwa sababu kwa mimi kama mwanamuziki au kijana ambaye nimetokea mtaani, nathamini sana kampuni inapokuwa inathamini watu. Nathamini sana kwa sababu Kwenye kuthamini watu ndipo wanakuwa wanazaliwa watu au wanaanzishwa watu au wanafanikiwa watu. Ilikuwa ni ajabu sana kufanya kazi na Parimatch alafu kusiwe kuna misingi ya kuona namna gani nanyanyua vijana. Lakini Parimatch haikuwa tu kibiashara, ile iliangalia namna gani inaweza kuwezesha vijana wa Kiafrika, vijana wa Kitanzania, na sio tu hapa, lakini nchi 15 Afrika, ulimwenguni. Na katika hizo nchi 15 imehakikisha kwamba swala la jamii linazingatiwa sana. Na hapa Dar es Salaam kuna vituo zaidi ya 40 vya watoto wenye uhitaji. Of course mwanzo kwa kwanza kusema kwenda na vyote, lakini tukasema tuanze na vituo viwili, na katika viwili, unajua kila mtu akienda katika vituo anakuaga tu anapeleka chakula. Hapana, peleka chakula, lakini hicho chakula kuna kitu cha elimu pia. Tajenga maabara, lakini katika maabara tutaweka kompyuta 10 ili wasijifunze kwa kucholewa tu kwenye ukuta, ila wajifunze kweli kwenye kompyuta na hiyo elimu waipate vizuri kama wengine ambao wanaipata. Lakini pia kuwekea TV ili sometimes watu wakikaa pale watuone kina Diamond nyimbo zetu, ili nao mahitaji muhimu wayapate. Lakini kwa kwenda mbali zaidi, sio kama nitaruhusiwa nizungumze, nitangaze hii website jina lake, tutaweka kwenye social media, tutaweka social media. Lakini tunatambua mtaani kuna timu nyingi, kuna vijana wenye ndoto, lakini ndoto nyingi zinakufa kwa kushindwa kuwezeshwa. Lakini Parimatch kwa kulitambua hilo na kuhakikisha kwamba haiko tu kimaslahi binafsi, bali katika maslahi mapana ya nchi na vijana, tutatambulisha rasmi website ambayo vijana wenye timu mbalimbali ama viongozi wao wao wanaingia wanajaza taarifa zao ili waweze kupatiwa vifaa. Tunapozungumza vifaa, tunamaanisha vifaa vyote vya michezo, na tunakuwa tunatoa timu 5 kila mwezi: jezi, njumu, mipira, Bips amesema hapa, na vitu tofauti tofauti, kwa sababu tunaamini watu wote wametokea mtaani, na tukiwezesha mtaa basi tutapata vipaji vingi kesho na kesho kutwa timu zetu zizidi kufanya vizuri zaidi. Mimi nawashukuru sana Parimatch, mnanifanya nijivunie sana kufanya kazi na nyinyi, kwa sababu mnaposhika mtaa mnanishika mimi kabisa. Na naomba watu tu wa
Umewasha maiki?
Moja la kijamii la kusaidia watoto yatima. Tumewapa kompyuta kwa ajili ya kujifunzia na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia tumewapa vyakula. Natamani kufahamu wewe kama balozi wa Parimatch, jambo hili litakuwa endelevu kwa sababu tunafahamu kwamba kampuni ya Parimatch mara nyingi inakuwa inabase sana kwenye mambo ya michezo. Na kama ambavyo nimesema kwamba kila mwezi mtakuwa mnasaidia timu 5 kuwapa vifaa vya michezo. Je, zoezi hili la kugusa jamii ama kusaidia jamii litakuwa endelevu ama hii ndio danganya toto ya mwanzo tu kwa sababu tunazindua kampeni yetu mpya ya Amsha Ndoto?
Pointi kubwa ni kufanya kitu ambacho kinaendelea. Kama nilivyosema mwanzo pale, mimi sipendagi kufanya kazi na kampuni ambayo itazami jamii. So nashukuru Parimatch ni miongoni mwa watu ambao wanatazama sana jamii. Mimi ni jamii, na mimi singekuwa watu kunitazama nisingefika hapa. Kwa nathamini watu wakiwa wanathamini sana jamii. So na Parimatch katika nchi 15 iliyokuwepo inafanya hivi vitu. Na kwa kuanzia Tanzania tumeanzia Dar es Salaam. Unajua Dar es Salaam viko vituo 40. Na katika vituo 40 tukasema tuanze na viwili, lakini kama unavyojua watu wanafanyaga sehemu kama hizi, mtu anaendaga tu anapeleka kama msosi wala nini, unajua vile. Lakini Parimatch wameenda mbali zaidi, wameamua kutengeneza maabara ambazo tutakuwa tumetoa na kompyuta 10 au vibana kila maabara, lakini pia ukiacha hivyo kutakuwa kuna TV 2 kila maabara. Ni hatua kubwa kwa sababu kwa sisi ambao tumetokea mtaani tunajua kabisa zamani sisi tulikuwa tunasoma kupitia kwenye ubao tu, tunaona yani ile screen inachorwa tu pale sijui, lakini hawa watoto wataweza kusoma na kujifunza wakiona kitu live kabisa. Na dunia sasa hivi imekuwa utandawazi ya kiteknolojia inakuwa, kwa ina maana Inakuwa ni rahisi kwa wao kuvijua vitu vingi, hata wakija mtaani inakuwa inawarahisishia katika maisha. Lakini ukiacha hapo pia na vile vyakula na nini, kwa sababu pia mtoto pia lazima ale ili aweze kupata elimu vizuri inayotakikana. Lakini ukiacha hivyo pia na kama uligusia, kuna timu nyingi zipo mtaani, kuna vijana wengi wenye ndoto ya kufanya wenye talent tofauti tofauti za kimichezo, na wakati mwingine wanakosa tu nyenzo muhimu, wakati mwingine wanakosa tu vifaa vya kuwasaidia kuweza kuonyesha talenti zao. So kupitia Parimatch tunakuwa tunatoa hivyo vifaa katika timu 5 kila mwezi, ambao sio jambo dogo, na tunakuwa tunafanya hivyo, ni kitu ambacho ni endelevu, sio cha kufanya mara moja. So watu wachangamkieni fursa, vijana wenye talent, viongozi au wanaotusikia sasa hivi, na nitaiposti mimi site yenyewe ambayo ukiingia hapo unaweza wewe kupata, unajaza taarifa zako, tunakupa kitu unachokitaka kupitia na timu yako mtaani. Kama mnataka jezi, mnataka nini, ndio jukumu letu sisi. Na kwangu mimi ni fahari kwa sababu kama kijana ni kuhakikisha kama nanyanyua vijana wenzangu zaidi.
Okay. Leo tumeona mmegusa jamii katika nyanja ya kielimu kwa maana kwamba kusaidia watoto vifaa kwa ajili ya kujisomea. So far kwenye jamii kuna watu wengi sana wana mahitaji na kuna nyanja tofauti tofauti.
Kweli.
Ninyi kama Parimatch labda mmejipanga labda kusaidia watu wengine, kwa sababu kuna watu, kuna wajane, kuna watu wanahitaji kodi na vitu vingine kama hivyo. Kama Parimatch mmejipanga labda kusaidia watu wengine kwenye jamii apart from yatima?
Kila kitu kina mwanzo, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu na napongeza Parimatch, mwanzo wao walioanza ni mzuri. Kama ninavyosema, sio kila kampuni na moyo wa kufanya hata hichi kilichofanyika. So kuna vingi vitafanyika, tunashukuru pia na watu wengine pia wako wanafanya vitu vingine, lakini sisi tumeanza na hili alafu tunafuata na lingine na lingine na lingine. Yes.
Brother, nichukue nafasi hii kukuuliza kwa niaba ya wengi ambao walikuwa wanahitaji kufahamu.
Yes.
Mwezi ujao kuna fainali ya FA na Haji amekuwa akisupport sana harakati zenu na wewe umekuwa ukisupport sana harakati za Simba. Pengine tutegemee kuona Simba ataenda uwanja Nelson Mandela Sumbawanga kwa ajili ya kusupport club.
Ukisema tutarajie Simba mimi?
Yeah.
Nifika sema timu yake uchanganya sema. Mimi jukumu langu ni kusupport. Jukumu langu ni kuhakikisha kila Mtanzania anayefanya jambo na muunga mkono, kwa sababu mimi wananiunga mkono watu wengi, ndio maana nimefika hapa. Kwa hiyo ina maana kama wakati wangu na muda wangu unaniruhusu, lazima nifanye hivyo, ni wajibu wangu. Mimi kusupport, kusaidia, kuwezesha sio ombi, ni lazima. Yaani mimi ni hiyo ni wajibu wangu kuhakikisha kama namwezesha au namfanikisha, namsupport na muunga mkono yoyote Mtanzania au kijana mwenzangu anayefanya kitu cha maendeleo.
Wanaenda kucheza kombe la FA lakini pia wameshakata tiketi ya kwenda kushiriki michuano ya kimataifa.
Kabisa.
Hivi karibuni tuliona Mo Dewji akipost clip akicheza wimbo wako wa Jeje.
Kabisa. Yes.
Unaweza ukarespond vipi kitu hichi, lakini pia kuwatakia heri na fanaka kuelekea michuano ya kimataifa kwa sababu wanaiwakilisha nchi?
Of course kila mtu anajua mimi naipenda sana Simba. Na licha tu kwamba mwenyewe tunajiita Simba au naitwa Simba, lakini naipenda pia Simba, ni mshabiki mkubwa wa Simba. Na hata kabla hata haijafika mimi nishaiombea heri before, kwa naiombea kila heri, naitakia kila heri, na naamini Mwenyezi Mungu atatusaidia tutafanikiwa. Na kufanikiwa kwetu sio tu sisi kama Simba, ila kufanikiwa kwa Watanzania wote katika michuano tofauti tofauti. Hata kama michuano nyumbani hapa hapa, ikishinda hata kombe la nyumbani tu, kwa Watanzania wale wale.
Ahadi ya Diamond baada ya kuchukua Simba. Ahadi ya Diamond kama Simba akichukua kombe la FA kwa sababu itakuwa kombe la pili ndani ya msimu mmoja.
Nitawatungia nyimbo maalum kwa sababu yao tu, sababu ndio uwezo wangu upo hapo.